Tusifanye hivi hivi tunavyofanya. Kwanza tushakiri kwamba tunakosea, basi tusikosee, tusifanye hivi. Watu wanatoka miji mbalimbali jamani, kuja kumwangalia mwalimu, kumsalimia mwalimu, kufuatilia hali ya mwalimu. Sisi mwalimu yuko katika mtaa wetu, hatuwezi kujua hali yake wala hatufuatilii lini anakwenda lini anarudi. Anaweza kusema mtu kwamba mimi nilichelewa kujua, ilikuwaje? Wakati ambapo kama ungelikuwa una mke, kama ni mke anakunufaisha wewe tu, anatoka Uingereza anakuja hapa, ungelikuwa unafuatilia nyendo zake. Itakuwaje mwalimu anayekulea kiroho ili uishi vizuri kaburini ukapate maisha bora akhira, halafu useme kwamba mimi ilikuwa sijajua hili, hili si kitu kweli? Nitoe mfano mdogo, wala si wa kujisifu. Watu walioko mbali wanajua thamani ya mwalimu. Mimi siku moja nimechukua kundi ninakwenda kwenye tawafu, nikakutana na Mwarabu mmoja, tukazungumza. Alipendezeshwa sana na kunihoji, lakini ikawa muda sio, kwa sababu ninaongoza kundi na ninakimbilia. Lakini nilipokuweko Madina, nilizungumza na Waarabu wa Madina. Baadaye wakaniuliza, wewe ni nani? Unatoka wapi? Umesoma wapi? Ni nini kazi yako? Mwisho wa maneno wakanambia, wewe unastahiki hapa Madina upewe mke, upewe mke. Sasa ikiwa ndugu zanguni, Mwarabu wa Madina baada ya kuzungumza kajua thamani yangu, wewe uliyepo hapa chini ya miguu kila wakati, kusini kaskazi tunakutana, unashindwa kujua thamani ya mwalimu, kufuatilia safari ya mwalimu. Mungu atusamehe makosa yetu. La pili fupi la mwisho, ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man raa minkum munkaran faghayyarahu biyadihi faqad baria, yeyote atakayeona kati yenu nyinyi jambo baya na akaligeuza hilo kupitia mkono, pengine mkono utafaa, ni mnasaba, ametakasika na shari ya baya hilo. Faman lam yastati', na yule ambaye hatoweza kutumia mkono, faghayyarahu bilisanihi, akaligeuza baya lile kwa kutumia ulimi wake, faqad baria, hakika ametakasika na shari ya baya hilo. Faman lam yastati' an yughayyirahu bilisanihi faghayyarahu biqalbihi faqad baria, na yule ambaye hawezi kuligeuza lile baya kupitia ulimi, lakini akaligeuza baya lile kupitia moyo, akachukia, hana vya kufanya, basi faqad baria, na yeye ametakasika na shari ya jambo lile. Nakusudia kumalizia nini na kusemea nini? Tunasema hivi ndugu zanguni, kabla ya kuondoka hapa Kidoti kwa siku moja ambayo ilikuwa ninaagaaga zaidi kwa baadhi ya watu, mji huu uligubikwa na laana. Huu mji wa Kidoti uligubikwa na laana. Lakini nilipokuwepo Maka, katika kuangalia ni yepi yanafanyika duniani, niliyaona yale maasi yaliyokuwa yanafanyika hapa Kidoti kabla sijaondoka, na nilisikitishwa sana na hali ile, kwa juhudi tunazozifanya kwa miaka mingi, kwamba bado kila kukicha sisi tunadidimia, tunarudi chini chini chini, na kila walimu wakifikiria lipi lifanyike kuinusuru jamii, tunakutia tunakwenda chini kisha chini kisha chini. Nakusudia ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa maasi ambayo huleta laana na kuyanyamazia kimya hulaaniwa hata mwenye kunyamazia, ni suali hili lililoingia kwenye miji mingi ambalo tulikuwa tukiliona tu kwenye mitandao kupitia vikundi mbalimbali, madrasa zilizotoka kwenye nidhamu ya madrasa zikaenda kwenye nidhamu ya music. Tukawa tunalisikia Mahonda Mahonda, mwishoni tukawa tunalisikia na kuliona Nungwi, mwishoni likaingia baadhi ya madrasa. Hivi sasa limechopeza miguu hapa kwetu Kidoti. Ndugu zanguni katika imani, mimi nimemwahidi Mungu zamani sana, nitaamrisha mema na nitakataza mabaya, na nikamuomba anisaidie hilo, wala lisije likawa kesi kwangu ni jambo hilo kwamba nimeliona baya halafu nisiweze kulisemea. Na napenda nimwambieni ndugu zanguni katika imani, vyuo vingi hivi sasa, yani madrasa nyingi zinazalisha wana music safi kabisa, lakini walio wabaya kuliko wale wenye makundi makubwa kama ni wana music, kwa sababu huyu anayekuja kwa uso wa dini aonekane yuko kidini dini, anamtaja Mungu akiwa anamuasi Mungu. Ni sawa sana mtu mzinifu anazini kusema bismillah, kwamba anazidi kumuudhi Mungu. Niwasomeeni hadithi moja ndugu zanguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa kakaa na maswahaba zake, akiwepo Muadhi bin Jabal, akiwepo Imran bin Husaini, na Mtume akasema kwamba fi hadhihi al-ummati, katika umma huu kutakuwa kuna maskhun, kuna kufutwa sura za watu wakaenda kwenye maguruwe au manyani au manyama mengine. Lakini vile vile fi hadhihi al-ummati, katika umma huu kutakuwa kuna maskhun na kuna khasfu, kudidimizwa watu kutoka juu wakaenda chini, lakini wakadhfun, na kutoka mawe juu ya adhabu yakaja akawapiga kwa sababu ya liwati. Haya, akauliza mmoja katika maswahaba ya Rasulullah, kwa nini iweko hivi na wakati gani itakufika hali hiyo? Akasema kwamba idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri katika umma huu wanawake waimbaji. Mambo matatu haya yatakuwa hayako mbali kutokezea, sawa kwenye mji ule, ima nchi ile, au sehemu yoyote katika dunia. Idha dhaharatil qainatu, watakapodhihiri wanawake malaya. Kainatu ni wanawake wahuni ambao wanaweza kukata viuno hata kama mbele yupo baba yake, hata kama mbele yuko mama yake, atakata viuno azunguke aende huku na huku. Hao ndio wanaitwa kainatu, wanawake waimbaji. La pili akasema Mtume, idha dhaharatil maazifu, itakapodhihiri mziki, ima vyombo vya mziki, ikawa watu kama wanatoa kasida haifani mpaka iwe kuna kitu kinapigwa huku pia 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 pia, kuna mtu anabonyeza bonyeza huku au anapiga ile filimbi. Mwanamume mzima kaiva pua na kinywa, kijana wa kumtegemea kuhifadhi Qur'ani hana lolote analolijua, anapiga filimbi denda linamtoka, hajui anachokifanya maskini. Lakini washurbul khamri, na itakapodhihiri katika umma huu kunyewa ulevi fawahisha, watu wakawa wanalewa, na mlevi ikawa ni mtu mashuhuri na wa kuthaminiwa na wa kawaida kuonekana hana kosa, tezo lake analewalewa tu, lakini funga hufunga. Ndugu zangu katika imani, tunakariri baadhi ya vyuo vyetu vinazalisha wana music, na hawa huwa wanazalishwa wakati gani? Ni pale ambapo tutakuwa tunafadhilisha kuimbisha kasida, kasida ambazo hata kuita kasida ni kichefuchefu, pale ambapo tutakuwa tunaimbisha nyimbo, na kila madrasa hivi sasa ashiki yake, na kila kijana ifikirie wakati kwenye madrasa yake uwepo mnanda. Ndugu zangu katika imani, ala hizi zinazoitwa maazif ni haramu na ni mojawapo katika vile ambavyo vinaweza kusababisha maafa makubwa hapa duniani. Ndugu zangu katika imani, vijana hawa tunahimizana siku zote tuwasomeshe. Tusipowasomesha hawa na tukawaimbisha imbisha tu, hatimaye hapa Kidoti tutakuwa tunazalisha makundi kisha makundi kisha makundi ya uovu tu ya uimbaji. Kisa na sababu au shabaha itokezee siku kuna harusi, yafanyike maasi ya mchana na ya usiku, yafanyike maasi ya wanawake na ya wanaume wakati wa mchana.
Ndugu zanguni katika imani, ikiwa mwalimu kasomesha hasa lengo watoto ifikile wakati akae kitako, yupo hai ashuhudie kheri, wanamsaidia, wanaswalisha. Leo watoto hawa mwalimu yuko hai, wamekuwa ni waimbaji, wamechukua tabia za mama wazazi, kwa sababu kuimbaimba kiasili ni tabia ya kike, ni tabia ya wanawake kuimba kwenye harusi. Na pia kuna utaratibu. Leo hii mama wazazi wamekaa kitako, wamewategemea vijana wao kuimba. Kijana wa kuhifadhi masafu nzima, wa kuhifadhi hizo 20, 15. Leo hii kenda kakamata zumari, anaimba pini na kikofia chake mwenyewe anacheza, anainua viguu hivi. E jamani nyie, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, ku anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za ahali zenu, wake na watoto, nara, kutokana na moto mkali. We unajisikia vipi mtoto wako kukata viuno jahara nasi, mwanamke? Unajisikia vipi mtoto wako mwanamme kachukua kikofia chake na kikanzu chake anarusha mguu huku na huku, kadengua, anaimba nyimbo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mkubwa huu. Mtoto huyu wewe ukifa atakuombea dua kweli? Huyu ndo mtoto anayetarajiwa awe mwema, kaingia kwenye kikundi cha ngoma, kesho anaingia kwenye vikundi vikubwa, kesho kutwa anavua nguo, anavaa herini na bangili. Ndugu zetu hawa ni watoto wetu, tuwaite haraka sana, tuwanasihi hili wanalolifanya silo. Kama watoto hawa wanatoka kwenye madrasa zetu, we mwalimu bado una haki, waite, waambieni waelekeze kwamba tabia hii haifai, hii ni tabia ya mama zenu, wamemtumeni mkaimbe. Ndugu zanguni katika imani, tutafikia wapi? Ndipo inapofikia pengine ndani ya msikiti kuswalisha mtu mzima sauti ikakwama, vijana wote wanasubiri iweko harusi waimbe, wakusanye makundi mengi. Ndugu zanguni katika imani, hii ni laana. Hakuna shughuli pambe wala kitu gani. Huu ni uovu na kupotea kwa vijana wetu. Inafika msikitini, msikiti kama huu wa barabarani, hakuna imamu, anakwenda mzee, sauti ishakwama, miguu mmoja uko kule, mmoja uko kule, vijana wanasubiri siku ya harusi wakaimbe. Jamani, nawaulizeni, mnahisi haya ni maendeleo? Tuna haki ya kuamrisha mema sote. Hii si kazi yangu mimi. Mimi mmesikitika sana kuiona shughuli ile iliyofanywa hapa, watoto wa Kidoti, wanafunzi wetu, wajukuu zetu wanakata viuno, mtu anafika kuzunguka na watoto, na watu wameshughulikia, vijana wamekaa wanaangalia wale watoto wa kwenda madrasa. Mwalimu hana mtoto tena. Kila kunapokuwa harusi mwalimu hana mtoto tena. Kila kunapokuwa bala, wala hakuna harusi. Hiyo harusi utaona kinyaa kwenda, iwe hapana budi tu. Ndugu zanguni katika imani, vijana hawa tuwaite. Kama mwalimu una jukumu hilo, kama wewe ni mama ni baba una jukumu hilo, wakataze wanao. We katika kikundi kikizima una watoto wawili watatu, hii ni hatari kubwa. Sijui jamani, mmewaona wale? Mmewaona? Kama hamjawaona niwaonesheni. Hii hali tuliyofikia Kidoti ni mbaya, inasikitisha. Kidoti si ya kuweko hivi kwamba lewe badala ya kuzalisha watoto wazuri wa kusoma Qur'ani tunazalisha wanamziki. Wanamziki. Sura zile wallahi zingelikuwa zinakaa msikitini, wakawa wanasoma Qur'ani, wanasoma fiqhi, ni neema ya mji. Lakini vitoto vidogo vya kuanzia kuota mvi baleghe vishakuwa viimbaji huko matapini huku na huku, ovyo kabisa, vichwa vitupu. Ndugu zanguni katika imani, jukumu hili mimi ninawakumbusheni, ninaondosha kesi hii siku ya Kiyama. Hakuna mtu atakaye kwenda kunishtaki kwamba sijaamrisha mema au sijawafikirishieni. Leo wanawake ndio wa kuunda vikundi, ima vya wanaume na wanawake, ima vya wanawake watupu kwa ajili ya kuimba.
Kule Nungwe zetu wameanza kundi la wajane, likaja kundi la wari, mambo yakaingia kwenye madrasa. Hivi sasa kila mtoto wa kike anajisikia fahari kuimba. Unamwimbia nani? Unamfundisha nani? Kupitia nyimbo. Hamna kasida, ni kuimba tu. Hivyo kweli mtu ayataje mauti alafu iwe anacheka, kati ya wanja kanywa nyusi, kabana pua yake ili kuonesha staili ya sauti hii na hii. Hivyo kweli ndugu zanguni, kuna kumsifu Mtume. Una kanzu kono liko kama hapa, katika mambo ambayo hulaaniwa mwanamke ni makono mapana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku aliwataja watu wa motoni kwenye hadithi moja alisema, wanisaun kasiyatun, na wanawake waliovaa lakini ariyatun, wako uchi kabisa, kavaa nguo za thamani lakini kono liko huku. Utamkutia mtoto Mari anaimba kama kapewa bangi, kapandishwa azimu anavyoimba. Kisa na sababu, siji unyanyasaji, siji mauti. Unamsifu Mtume hapa ulipo umekosa adabu, huna adabu za mama wala za baba wala za mwalimu. Unamsifu Mtume nini? Kakutuma umsifu hivyo na kakutuma umsifu. Ndugu zanguni katika imani, vyuo hivi vinamalizika. Tulitarajia kwamba vyuo vyetu viwe ni vyuo vya Kiislamu, lakini kwa msiba mkubwa madrasa nyingi zinazalisha wana music. Na tunawashauri walimu na kuwanasihi walimu wapunguze, na ikiwa hapana haja waache kabisa kuimbisha kasida, kwa sababu ndizo zinazomfanya baadaye mtu awe na ushabiki wa kuimba. Hili ninawanasihi, ikiwa itawezekana waache kabisa, ikiwa haiwezekani basi ziwepo kasida ndogo ndogo tu kama za vipindi, lakini zisiwe na mananda, kwa sababu kunakokwenda huyu mtoto mwenye sauti nzuri ndiye atakayechukuliwa, na wa kwangu pengine na madrasa na sauti nzuri atachukuliwa. Hatimaye makundi Kidoti hii yanazalika tu. Niwaulizeni wenyewe, tuna makundi mangapi ya mziki hapa Kidoti? Maana lile dufu la popopo limekuwa halina maana sasa, halina watu, kishindo tu. Tunaona kama hii kidini dini, sijui unamtaja Mtume tena. Mara nyingine tunafumbiwa mafumbo sisi, sijui semeni, hata hatujali sijui nini. Wewe umekosa adabu mpaka unamfumbia fumbo mwalimu. Sisi si wajinga kiasi hicho kwamba labda kwenye nyimbo yako unataja fumbo ndo sisi hatufahamu. Hatuna akili hizo kwamba labda ndo zimedumaa kiasi ambacho unamfumba mwalimu kwenye nyimbo tu hatukufahamu. Ndugu zanguni katika imani, ninawakumbusheni hali hii tunaokwenda nayo sio hii. Kidoti hii ishakuwa na makundi mengi, lakini swali lipo pale pale, pana makundi mangapi hapa? Sasa ikiwa hatujui Kidoti pana makundi mangapi, basi hatujaifanya kazi yetu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Lakini msikiti mmoja aliniambia pana makundi matatu. Sasa nyinyi mtea idadi ili tuyafanyie kazi, tuwaite hawa vijana, tuwanasihi, ni vijana wetu. Wewe unajisikia vipi mtoto wako wa kumuhifadhi ambaye umeahidiwa ukimwozesha, umemfundisha dini hadi kumwozesha, una zawadi ya kwenda kuzawadiwa pepo, leo unamuacha kwa maksudi kushindwa kuko, lakini juhudi Mungu aishuhudie umefanya. Anakuwa ndiyo starehe ya vijana to, hata kama hawakwenda huku wanao wao, wallahi wanao kwenye simu zao. Ukifungua unawakutia wale wanawake wenye kitambaa chengine huku na huku, na pengine ni wake wa watu wale wanakata viuno huku wanapigiwa ngoma na wamechukua watoto wa kike. Wanao kila simu kubwa naye mwenyewe, akipata fursa ndo kitabu chake anaangalia viuno vinavyokatwa na piko ilivyo, au kidogo angeruka huku ange nini. Jamani, tunakwenda wapi? Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.